Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Neno la Mungu akatoa mwili. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tuombee mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu na ufuko wa huyo Kristo Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Kanuni ya imani na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kwa hukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Amri za Mungu. Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Ya pili, usilitaje bure jina la Mungu wako. Ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ya nne, uheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Ya tano, usiue. Ya sita, usizini. Ya saba, usiibe. Ya nane, usiseme uongo. Ya tisa, usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10, usitamani mali ya mtu mwingine. Sala kwa malaika mlinzi. Malaika mlinzi wangu, nilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi Wakristo wapenzi, tunajongea mbele ya altari ya Mungu kwa moyo wa shukrani, kutoa sala zetu na kumkabidhi mikononi mwa Mungu shughuli zetu za leo na za kila siku. Mungu aweze kutekeleza mapenzi yake katika maisha ya kila mmoja wetu. Leo tunasherehekea kumbukumbu ya watakatifu Andrea Dunglac ambaye alikuwa padre na wenzake ambao ni mashahidi waliouawa kule katika mji ama nchi ya Vietnam, wa mishonari. Kwa kutetea haki na kufanya mapenzi ya Mungu walipata kufa. Na leo hii tunawaiga kama mashahidi waliotetea imani ya kanisa. Katika somo la kwanza, kitabu cha Danieli, tutasikia vile mfalme ambaye kweli Yeroboamu aliingia na kuchukua yale ya kimungu katika kanisa la Bwana. Nebukadreza aliweza kuwa mfalme mwenye mamlaka zaidi na kujifananisha na Mungu na kutekeleza yasiyo mema. Lakini Danieli alisimama kidete na kutetea haki pamoja na wenzake wane, na kweli waliwashinda hata wale waganga wa wapagani. Yesu anasimama akiangalia watu wakitoa sadaka, wale matajiri, na akaona mjane mmoja aliyekuja na kutoa senti 2, akasema huyo ametoa zaidi kwa sababu ametoa yote, wale wengine wametoa ya ziada. Tunaomba basi wa Kristo sisi tujitolee katika maisha yetu, kutoa maisha yetu yote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tuombe basi kupitia hawa mashahidi watakatifu Andrea na wenzake, ili hata sisi tusimame imara katika imani yetu kila siku. Tujongee mbele ya altari ya Mungu kwanza kabisa tukitubu dhambi zetu zote ili tuweze kumtolea sadaka safi. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu zote na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, wewe ni chanzo na asili ya ubaba wote. Uliwafanya watakatifu mashahidi Andrea Dunglac, padre, na wenzake kuwa waaminifu kwa msalaba wa mwanao hadi kumwaga damu. Utujalie kwa maombezi yao, ili kwa kueneza upendo wako kati ya ndugu tuweze kuitwa na kuwa kweli wana wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza, mwanzo wa kitabu cha nabii Danieli. Katika mwaka wa tatu wa utawala wake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babiloni aliufikia Yerusalemu akauchambulia. Bwana akamtoa Yoakimu mfalme wa Yuda na sehemu ya vyombo vya nyumba ya Mungu mikononi mwa mfalme wa Babiloni aliyevichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya miungu yake, akaviweka katika nyumba ya hazina ya miungu yake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa watumishi wake, alete vijana wengine kati ya Waisraeli wa ukoo wa kifalme au wa uzao wenye Cheo bora. Wawe vijana wasio na upungufu, wazuri wa sura, wajuzi wa hekima yote, hodari wa ufahamu, wenye elimu na akili, na ambao wangeweza kutumika katika nyumba ya mfalme. Naye mkuu wa watumishi awafundishe muandiko na lugha ya Wakaldayo. Mfalme akawaandikia kwa kila siku posho ya chakula ya mfalme na ya divai aliyokunywa. Akaagiza wafundishwe hivyo muda wa miaka 3, ili baadaye wamtumikie mfalme. Kati ya vijana hao walikuwepo Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria, walio kabila ya Yuda. Naye Danieli akakusudia moyoni mwake ya kuwa hatachafuka kwa kula chakula cha mfalme wala kunywa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa watumishi ruhusa ili asichafue. Mungu akamjalia Danieli neema na fadhila machoni pa yule mkuu wa watumishi. Lakini yule mkuu wa watumishi akamwambia Danieli, na waogopa bwana wangu mfalme, aliyewaandikia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Ikawa ataona nyuso zenu zimekonda zaidi kuliko nyuso za vijana wengine wa umri wenu, mkatikia kichwa changu hatarini mbele ya mfalme. Danieli akamwambia msimamizi aliyewekwa na mkuu wa watumishi ili awatunze Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria, utujaribu basi sisi watumishi wako muda wa siku 10. Tupewe mboga tule na maji tunywe. Utatazama sura zenu na sura za vijana wale wanaokula chakula cha mfalme, nawe utatutendea sisi watumishi wako kadiri utakavyoona. Yule msimamizi akakubali ombi lao, akawajaribu muda wa siku 10. Mwisho wa siku zile 10 wakaonekana kuwa na sura nzuri zaidi na wenye kunenepa zaidi kuliko vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Tangu hapo msimamizi yule akaendelea kuondoa kile chakula na divai waliopewa wanywe, akawapa mboga. Mungu akawajalia vijana wale wane akili na elimu na mwandiko wote wa hekima. Naye Danieli akajaliwa na ufahamu wa maono na ndoto yoyote. Mwisho wa zile siku alizoweka mfalme ili walete kwake, yule mkuu wa watumishi akawaleta wale vijana mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akaongea nao, na kati yao hakupatikana aliye sawa na Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Nao wakaingia kumtumikia mfalme. Na katika kila swali lenye kuomba hekima na akili alilowauliza mfalme, aliwaona wao bora mara 10 zaidi kuwapita waaguzi na wacheza mazingaombwe na ufalme wake mzima. Neno la Bwana. Saburi. Usifiwe na utukuzwe milele.
Usifiwe na utukuzwe milele.
Usifiwe na utukuzwe milele.
Usifiwe
Na utukuzwe milele. Uhimidiwe ee Bwana Mungu wa baba zetu. Usifiwe utukuzwe milele. Litukuzwe jina lako tukufu na takatifu. Lisifiwe na litukuzwe milele. Usifiwe na utukuzwe milele. Utukuzwe katika hekalu la utukufu wako mtakatifu. Unastahili sifa na utukufu juu ya yote milele. Usifiwe na utukuzwe milele. Usifiwe na utukuzwe milele.
Utukuzwe katika kiti cha mfalme wako, unastahili sifa na kuinuliwa juu ya yote milele. Usifiwe, utukuzwe milele. Usifiwe na utukuzwe milele. Utukuzwe ewe unayepima vilindi, ukaaye juu ya makerubi, unayestahili sifa na kuinuliwa juu ya yote milele. Usifiwe na utukuzwe milele. Utukuzwe katika nguvu zote za mbinguni, uimbiwe na kumtukuza milele. Itikio: usifiwe na utukuzwe milele. Tusimame kwa shangilio. Haleluya, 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 hosana. Haleluya, amina. Kesheni na muwe tayari, kwa maana mwana wa mtu atakuja saa msiyodhania.
Haleluya. Haleluya, Hosana. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliinua macho akawaona matajiri wakitia zaka zao katika sanduku la mchango. Akamwona pia mjane maskini akitia humo sarafu mbili, akasema, Amin nawaambieni, huyu mjane fukara ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia katika sanduku iliyozidi katika mali yao, bali huyu katika ufukara wake ametia yote aliyokuwa naye. Injili takatifu ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la kwanza, Waisraeli tena wameweza kupatikana na kupelekwa katika nchi ya utumwa, nchi ya Babeli. Na mfalme Yoakimu alishindwa na mfalme wa Nebukadneza ambaye alikuwa mfalme wa Babiloni, na wakapelekwa kule katika nchi ya utumwa tena, na wakawa wameteseka kwa sababu chini ya uongozi wa mfalme ambaye alikuwa ni mtu anayewanyanyaza wengine, na ni mtu ambaye pia alikuwa anaamrisha watu kuweza kuabudu Mungu wake wa sanamu, Mungu wa wapagani. Lakini kati ya wale ambao waliweza kusimama kidete na kutetea Mungu wa kweli Yahweh ni hawa vijana Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Waliweza kutafakari na kuwa na fikra tofauti ya wale wengine ambao wamefuata mfalme. Waliweza kusimama bila kuogopa na kukataa hata yale ambayo yanapewa katika ufalme ama utawala wa mfalme Nebukadneza. Hawakuona hata shaka kutokula chakula kilicho bora ambacho kilitoka kwa utawala wa mfalme. Waliweza kujitolea na kuteseka hata kwa ajili ya mboga. Lakini kama vile tumesikia mkuu amewaambia mtadhoofika kiafya kwa sababu ni maji tu na mboga, akasema sisi hatuna shida, utupatie siku 10. Mambo hayo ni kwamba utupatie nafasi tuweze kuonyesha ukuu wa Mungu, kuonyesha kwamba utawala wa Mungu ni zaidi ya utawala wa binadamu. Na kwa miujiza walionekana hata wako na afya nzuri zaidi kuliko wale ambao walikuwa wanapewa yale yote yatokayo katika utawala wa mfalme. Na watu walistaajabika sana, walishangaa. Na baadaye hata mfalme mwenyewe akaanza kuwahoji. Walikuwa na hekima ambayo hakuna mtu mwingine katika utawala wa Nebukadneza aliweza kufikia. Hata yeye alikuwa na manabii wake wa wapagani, alikuwa na waganga wake, lakini Danieli alionyesha umaarufu zaidi kuonyesha imani ya Mungu wa kweli inayozidi utawala wa kibinadamu. Wakristo wapenzi, sisi tunaomba tuweze kuiga mfano ya hawa wanne ambao wamejitoa kuwa tofauti na fikra za wale wengine, being different from the multitude, kuona kwamba wao wameona mwanga kati ya wale wanaona utawala wa kifalme tu. Wameona zaidi kwamba Mungu yuko na nguvu za Mungu zinashinda nguvu za kibinadamu, hata kama yuko na utawala wa aina gani. Tunaiga mfano wao, na pia wakiwa tunaona katika Zaburi wanaendelea kumtukuza Mungu hata kwa uimbaji, hawashughuliki na utawala wa kifalme. Mara nyingi katika dunia hii tunashurutishwa na tunashutushwa na mambo yanayoelekea, lakini ile amana zaidi ni kwamba kuweka imani yetu kwa Mungu aliye wa kweli, Mungu aliyetuumba. Imani yetu iwe thabiti, na zaidi ya hayo kujitolea, kwa sababu maisha yetu ya utumishi, maisha yetu ya Kikristo, wito wetu ni kujitolea. Tumesikia Yesu amesimama, ameona matajiri wakija kuweka matoleo yao, na mama moja mjane maskini amekuja akitoa sarafu mbili au senti mbili. Ukiona senti mbili inaweza kununua nini? Watu wengi wangeweza kupiga makofi kwa sababu ya wale walitoa mingi, lakini Yesu alisema huyu ndio ametoa zaidi, kwa sababu ametoa kile alicho nacho, hajabakisha chochote, hajabakisha chochote. Lakini wale wengine wametoa zaidi, ile ya ziada. Sisi tunajiuliza, kujitolea kwetu kwa kanisa, tumetoa tu, tumejitolea tu, wakati mwingine ambapo kweli hatuna kazi nyingine ya kufanya, ama tumejitolea na kuweka nafasi ya kwanza utumishi wa kanisa. Huyu mama ametuonyesha mfano kwamba kila kitu tunachojitolea ama tunachotoa kinahesabiwa mbele ya Mungu. Mara nyingi labda binadamu hawezi kuona, lakini Mungu anatazama na anaona kile umejitolea, kuingia katika sala, kujitolea katika jamii, kujitolea katika kanisa. Tukisema hata jana kuna jana wakati tulifanya kule mavuno yetu kama jimbo, ni Mungu anajua nani ametoa nini, na Mungu anajua njia ile ya kushukuru kwa njia inayofaa. Sio sisi binadamu hatujui. Tunapohesabu hata hiyo hela hatujui nani ametoa ngapi. Tunajua tu jumuiya, tunajua kigango, tunajua parokia, lakini kile ambacho mtu ametoa kwa roho yake iko katika hesabu ya Mungu, na Mungu anaweza kushukuru kwa njia inayofaa. Wakristo tuwe wepesi kwa kujitolea, kujitolea katika maisha yetu, zaidi kumtumikia Mungu wa kweli, na tusishurutishwe na mambo ya kidunia na kumsahau kwamba Mungu ndiye anatuongoza, Mungu ndiye anatutawala. Kupitia maombezi ya hao ndugu zetu ambao ni watakatifu, walikuwa wamishonari Andrew Dunglac ambaye ni Vietnami kutoka Vietnam na wenzake walikuwa zaidi ya wamishonari 50, wengine wametoka kule Hispania. Wametoka wakienda kuhubiri neno la Mungu katika nchi wasiokubalika ya kikomunisti kule Vietnam, na walipata zawadi ya kifo na kumwaga damu yao. Lakini leo ukisikia kanisa kule Vietnam linanawiri sana, imeendelea sana, kwa sababu kuna wale ambao wamejitolea na kuuawa kwa ajili ya imani. Lakini unaweza huwa binadamu amwage damu yake, lakini Mbegu ya damu hiyo inazaa matunda ya imani. Na leo hii Vietnam ni nchi moja ambayo hata kama kuna utawala wa kikomunisti, Ukristo unanawiri. Tujitolee wa Kristo katika maisha yetu kumtumikia Mungu aliye wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu Baba, pokea sadaka yetu leo, twakutolea kwa jina la Mwanao. Napenda Ibrahimu ili kupendeza, yetu Baba ipendeze, upokee, tupokee.
Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa sifa na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako. E Baba uliye mtakatifu, uvipokee vipaji tunavyokutolea tunapoheshimu mateso ya watakatifu mashahidi, nasi katika magumu ya maisha yetu tustahilishwe kukutwa daima waaminifu kwako na kujitoa kwako kama sadaka inayokupendeza, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana wewe unatukuzwa katika sifa za watakatifu wako, na matendo ya uweza wako ni ya ajabu. Katika yote yahusuyo mateso yao, wewe unawajalia kwa wema ari ya imani hiyo, uthabiti katika udumifu na ushindi katika mapambano, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa sababu hiyo viumbe vyote vya mbinguni na vya duniani vinakuabudu vikiimba wimbo mpya, nasi pia pamoja na majeshi yote ya malaika tunakutukuza tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, Akikushukuru aliumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitwaa kikombe na kushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako ufufuko wako utakapokuja.
Na kutukuza mpaka Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Hieronymus Joya na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Andrew na wenzake, watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu daima na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi zote za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ufalme wa mbinguni ni wao. Tuombe. E Bwana, umetulisha mkate mmoja katika kumbukumbu ya watakatifu mashahidi Andrea na wenzake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili kwa kudumu wamoja katika upendo wako tustahilishwe kupata tuzo ya milele ya ustahimilivu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni na amani ya Kristo. Ninawatakia siku njema.
Maria Bikira tumshangilie, mama yetu bora tumkimbilie, tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria, tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Pasipo kilema tangu asili, waitunza nzima hiyo fadhili. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Tumsifu na tumshukuru, tumsifu na tumshukuru sasa na siku zote. Sakramenti takatifu ya Mungu Mwenyezi. Tumsifu Bikira Maria, mama wa Mungu, aliyekingiwa dhambi ya asili. Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa Bikira Maria, watakatifu wote wa Mungu, watakatifu malaika wote wa Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.